Mambo.
Bwana Field Marshal, mwenezi wa Yanga, nipo ndani ya Kagera, nipo ndani ya Bukoba na hapa na unguruma kutoka nje kidogo ya uwanja wa Kaitaba.
Mwenezi, hongera sana kwa sababu kabla tokea umepata nafasi hatujakutana.
Hatujaonana kwa sababu mimi niko field, niko chimbo, chaka tu chaka. Nyinyi mnataka kufanya kazi mjini. Sasa mimi niko chaka tu chaka, nyinyi mpo mjini. Hapa kidogo kuonana itakuwa shida.
Na ndio tumekutana sasa.
Lakini kama mnataka tuonane, njooni chaka tu chaka. Mimi nipo muda wote. Kazi yangu kubwa ni kuhudumia wananchi waliokuwepo Tanzania nzima. Kwa hiyo mkitaka kunisubiria mjini mtachelewa sana.
Chaka tu chaka inalipa, imeanza kulipa.
Chaka tu chaka imeanza kulipa na sasa hivi hamasa ni kubwa sana, na we mwenyewe unaona. Zamani ilikuwa mwananchi anajiuliza nitapata wapi mimi kadi, nawezaje kulipia ada yangu ya wanachama? Lakini elimu unayoendelea kuitoa ya push to start, utatoa utoi, wanayanga sasa hivi wamekwisha anza kuamka na mwamko ni mkubwa ninavyokueleza. Sasa hivi idadi ya watu wanaojisajili kwa siku ni kubwa sana. Mpaka juzi tu hapa Engineer Hersi Said akanipongeza akasema, kijana, sijakosea kukuweka kwenye hii nafasi. Kweli nimeamini ni perfect pair, yani nafasi sahihi kwa mtu sahihi.
Kwa mtu sahihi.
Na
Hujapewa tu nafasi, ila nafasi ndo
nafasi hii kwa muda mrefu wanayanga walikuwa wanatamani niweze kuwahudumia mimi, kwa sababu wenyewe wanasema sisi kama mashabiki na wanachama tumeishi na huyu mtu kwa muda mrefu sana, tunajua yeye anapenda nini na yeye anajua sisi tunapenda nini, hatupendi nini. Kwa hiyo akija kutuhudumia huyu, sisi tuko tayari kufanya naye kazi na tutampokea. Engineer Hersi Said pamoja na viongozi wote wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga wakasema okay, tunawaletea sasa mpendwa wenu, tunawaletea Field Marshal aweze kuwahudumia.
Wamekupokeaje kwanza wana Yanga?
Bashasha ni kubwa, wewe mwenyewe uone naanza kunawili. Kazi yangu situmii nguvu. Si nimekwambia hapa push to start. Yaani nikigusa kidogo watu wanamiminika hivi. Yaani mimi kazi yangu nafanya kama naweka punje za mtama hivi.
Kazi yako ni kubonyeza tu.
Wanakuja tu, wanakuja, wanakuja na waandikisha. Na uzuri ni kwamba nawaeleza pia na umuhimu wa kuwa mwanachama wa klabu Yanga, umuhimu wa kulipa ada, kwa sababu hawa wachezaji tunaowasifia kila siku tunaona timu yetu inasajili wachezaji wazuri, umeelewa eh? Madalali wanaiogopa timu yetu sasa hivi. Madalali sasa wanafanya kazi na timu zingine kwa sababu wanajua sisi quality ya wachezaji tunaowataka ni kubwa, hatuhitaji ubabaishaji. Tunahitaji mchezaji ambaye atatupa kweli matokeo kwenye pitch. Umeelewa? Kwa hiyo madalali wamekimbia kwetu, wamekimbia upande wengine, wanawapelekea wachezaji. Kwa hiyo sisi tunasema madalali, fanyeni kazi na timu ile kule. Sisi huku tunataka wachezaji wa kazi, kwa sababu wanachama fedha wanazotoa wanataka kuona wachezaji wanavuja jasho uwanjani na wanawapa burudani kweli kweli.
Hao madalali ndo mawakala ama ni wakina nani?
Yaani kuna wakala na dalali.
Sijakuelewa.
Sasa madalali wengi wanafanya kazi na wenzetu. Ndio maana wamewaletea wachezaji wa mafungu kama ya nyanya. Sasa sisi hatujafanya hicho kitu. Sisi tumesajili kulingana na uhitaji. Tumeona pale kati kuna kila sababu ya kuleta mashine gani. Mchezaji ambaye kama atapiga ndani ya box, alafu kukawa na golikipa jeuri anataka kufata mali, kuna mawili huyo golikipa. Either aachane na mpira moja kwa moja au aende akatibiwe hospitali ya mifupa pale Moi. Joseph Guede, huyu ni mashine. Umeelewa? Hii ni mashine tumeleta. Na hii kiu ya wanachama wa Yanga walisema sisi wakati tunalipa ada zetu, Engineer Hersi, tuletee mtu ambaye heavyweight, beki zikimuona tu zinaogopa automatically. Hapo utaona Kaitaba leo. Leo Kagera kama akiamua hapa, anaweza, kanuni ingekuwa inamruhusu, angesema Yanga nyinyi chukueni point 3, sisi tuendelee na mazoezi. Kuna mechi nyingi tunaweza tukacheza, lakini sio hii, kwa sababu kuna vitu vingi kwenye mchezo kama huu na vinaweza vikatokea. Sababu Yanga ana mechi ya kukufunga goli 5. Kitabu hiko kipo. Gamondi anacho yani. Kwa hiyo yeye wakati anafungua ile table of contents yaliyomo, anakuangalia na wewe unavyocheza. Anaona huyu kwa namna anavyocheza anatakiwa aingie kwenye peji ya 6 yenye mfumo wa goli 5. Ndo anakupiga 5 kama walivyoingia wale. Kwa hiyo sasa hawa Kagera wanajua hicho kitu. Ndio maana leo wana wasiwasi sana. Na tuliwaambia Kagera tumeiteka, wenye nyumba tumeingia. Mpangaji lazima ukae pembeni. Leo wenye timu wamefika, leo ndo tutawaonesha kama wao Kagera hawana shabiki hata huyu mmoja.
Yanga mna siri gani na goli 5? Maana hata mechi iliyopita wenyewe mmetoka kushinda goli 5.
Miongoni mwa vitu ambavyo La Liga walitushauri, walituambia kwenye kitabu chenu cha mabadiliko ya klabu tunachowapa, Mabadiliko ya kimfumo. Kuna peji mkifika itakuwa mtu akiingia na kufa 5. Kwa hiyo sisi kwenye kile kitabu ndo kwanza tupo kama peji ya 8 ya 9, hatujakimaliza hata kati hatujafika. Kwa hiyo inawezekana huko mbele kuna peji pia ya goli nyingi.
Kimaliza kuwaje? Bwana Guede umemuona?
Nimemwona jana tuliwaruhusu wanachama wetu ambao wamekata kadi, na hii itakuwa ni kwa nchi nzima. Yanga inapokuwa inaenda kwenye mkoa wowote, basi yoyote ambaye atakuwa na kadi ya wanachama atapata fursa ya kwenda kumshuhudia Joseph Guede mazoezini, kumshuhudia Pacome mazoezini, kuishuhudia Yanga ikifanya mazoezi, kushuhudia wachezaji wote wa Yanga wakifanya mazoezi na kupiga nao hata selfie. Umeelewa? Kwa jana wakazi wa Bukoba walipata fursa hiyo na waliingia, na mimi nikamuona nikasema, ina maana kuna timu kweli italeta timu wakimuona huyu. Yaani unajua sasa hivi kuna timu nyingi zinaangalia ile lineup yetu, wakiona kuna jina la Joseph wanabadilisha plan.
Kitu mtu.
Yaani ule ni heavyweight, nishakwambia anapiga mawe Kawe Mbagala. Kocha Gamondi amemwambia usipige ndani ya box, usipige ndani ya box, pigia nje. Ndani atasababisha matatizo,
Wala utaenda hospitali sana.
ndani atasababisha matatizo, pigia nje.
Leo na Kagera vipi? Rekodi zinawabeba?
Hamna rekodi yote inambeba Kagera, labda kama wewe umeangalia, kwa sababu
Rekodi zinawabeba nyinyi.
maka unataka kuisha kati, nikasema wewe una red eyes, umevaa miwani una red eyes, mpaka inafika hatua hujui takwimu za Yanga na Kagera wanapocheza kwenye uwanja huu.
Mechi 6 mmeshinda michezo 5, mmesare 1 na kipigo kikubwa ni goli 5 msimu uliopita.
Mechi ya mwisho Kagera Sugar amepokea goli 5. Na hiyo wakati tunampiga hiyo 5 tulikuwa tujafika kwenye ile peji yetu niliyokuambia ambayo La Liga walitushauri. Sasa leo anaingia Kagera Sugar, cha kwanza takwimu zikiwa haziwabebi. Lakini cha pili usije ukasahau, Kagera Sugar leo inaingia uwanjani ikiwa na mwalimu mpya, mwalimu ambaye hata wachezaji majina hajaanza kuyakariri, hajui mchezaji gani anacheza namba ipi. Ni washauri sana Kagera Sugar, kama inawezekana leo mwalimu huyu mpya waliompa majukumu haya leo asimkabidhi timu, wamwachie yule yule aliyokuwa naye, ili mzigo wa lawama na msalaba akabidhiwe yule, kwa sababu sisi tunapopiga kipigo kikubwa heavyweight mawili, aidha afukuzwe kiongozi au mwalimu. Sasa hatutaki na wala hatutarajii kuona mwalimu aliyesajili aliyepewa mkataba juzi, ingawa ni mkataba wa penseli, akafukuzwa kwa mechi ya leo. Hatupendi.
Jimmy Minziro anaijua Yanga vizuri sana.
Ni kweli ni mwalimu mzuri, mimi namheshimu sana, na kila alipokuwa akikutana na Yanga alikuwa anaipa Yanga wakati mgumu kwenye kupata matokeo. Lakini hii timu hajapata nayo muda wa kutrain, hana muda mrefu, kwa hiyo haijui, anaijua zaidi Yanga kuliko Kagera Sugar. Kwa hiyo sisi tutakapoenda kupiga kipigo hiki, tunakwenda pia kuwatisha watu wengine wanaofuata au wanachama wanaojisajili na kulipa ada zao. Lazima tuwafurahishe, na furaha mojawapo ni leo. Kwanza imekuwa bahati kwa eneo hili, kwa wakazi wa Bukoba kumshuhudia Guede. Dar es Salaam hawajamuona, mkoa mwingine wote hawajamuona. Ndio maana unaona leo saa hizi saa ngapi? Almost saa 5 hii. Watu tayari wameshaanza kuingia uwanjani. Foleni imeshaanza kuwa kubwa, watu wamemiminika, watu wameitika. Ni kwa sababu wana kiu ya kuiona timu yao. Bana, naomba hilo koti lina maokoto hilo. Leta hilo koti hilo. Naona linazidi kusogea tu.
Jimmy, unawekaje maokoto mbali kiasi?
Koti lina mzigo, kuna maokoto humo, kuna mzigo.
Unawekaje maokoto mbali?
Najiamini mimi najiamini. Mimi nafanya kazi na mashabiki na wanachama. Wananilinda na walinda wakati wote. Mimi hapo huwezi ukanifanya chochote.
Kwa lazima mlindane, wakulinde na wewe.
Mimi niko nyumbani hapa. Nikidondosha hela wanaokota, ambia mwenezi hela yako hiyo umeangusha. Sipotezi kitu nikiwa eneo hili. Kwa sina wasiwasi.
Hawana baya.
Naam.
Bwana, embi kuwa mtabiri kidogo. Leo kwa macho yako ngapi mbele ya Kagera hapa nyumbani?
Nimekwambia hivi, Kagera leo kwanza anafungwa. Hiyo halina ubishi. Wale wanaobeti, sawa? Wanaobeti leo ni siku ya kupiga hela. Kwa sababu washaliwa sana kwenye AFCON. Kwa hiyo sehemu pekee ya kupiga mzigo ni Yanga anashinda. Anashinda ngapi? Ni kazi ya Kagera kumzuia Yanga asitimize idadi ya mkono.
Jimmy, tusimalize maneno, wape neno mashabiki wenzio.
Wanachama na mashabiki ambao wewe unawasimamia.
Wanayanga, ile safari yetu ya kwenda kutetea ubingwa wetu inaendelea leo kwenye uwanja wa Kaitaba. Furaha ambayo mmeimiss kwa muda mrefu. Tunajua Red Eyes zimeshaanza kuisha kwa sababu ya Yanga. Sasa leo waje waone tofauti ya wachezaji wa mpira, sawa eh? Wachezaji wa mpira na wachezaji wa volleyball. Sisi tumesajili wachezaji wa mpira wa miguu, wenzetu wamesajili volleyball kwa sababu wana madalali wengi. Sisi hatuna madalali. Kwa hiyo Watanzania wategemee leo burudani, na wakazi wa Bukoba leo wataenjoy kwenye uwanja huu wa Kaitaba. I'm sure tunakwenda kumpiga Kagera Sugar na tunakwenda kuonesha udhaifu wao uko wapi. Hawana namna leo wanakuweza kutoka kwenye uwanja huu, na hakuna mtu wa kuizuia Yanga hii. Na uwezo wa kutamba hivyo, kwa sababu nimeona watu wakati wanalipia ada zao wanasema, mwenezi, tunalipa ada tunahitaji ushindi. Nikaambia usiwe na wasiwasi, nenda kachukue kadi yako ya wanachama, ingia uwanjani.
Ingia uwanjani mapema bwana.
Naam.
Bwana Jimmy, baada ya mechi tutakutana.
Wewe usiwe na wasiwasi, mimi nipo.
Na tutajua alama tatu ama moja ama
Limeisha hiyo.